Yuboxtv.
Mkurugenzi yuko hapa, mtu wa TASAF yuko hapa, wa hizo pesa za kwako wakati ule. Mwenyezi Mungu si Athumani, ulitoa pesa hizi kama waziri wa nchi ofisi ya Rais. Leo umekuja tena waziri wa nchi ofisi ya Rais Tamisemi. Hela bado zipo, na mimi kama nilivyokuahidi, ukileta hata sumni nitaisimamia kabisa kwa moyo wa dhati kabisa. Na hapa anachotaka kukwambia, nimesimamia, lakini hali ndio unavyoiona. Wakupe maelezo sasa, kwa nini kituo hiki cha afya hakijafunguliwa na vituo vingine vyote vilivyopewa pesa za TASAF nchini vinafanya kazi.
Kwa ajili ya ujenzi wa kituo hiki. Lakini sisi tulivyoanza kujenga kama utaratibu wa TASAF ni kwamba 10% iwe ni nguvu za wananchi na 90% ni fedha ya mradi. Sisi hapa tulianza ujenzi, ilikuwa kumeshirikishwa vijiji vitatu. Vijiji viwili vilikubali kuchangia fedha, lakini vingine havikuchangia. Kwa mfano kuna kijiji cha Isome hakikuchangia. Kwa hiyo ikatusumbua sana kipindi cha kuanzisha
Kijiji kinachangia pesa ya nini?
kuchangia nguvu ya wananchi, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu za sorry, mheshimiwa na bwana.
Sasa mbona unasema pesa?
Kwa hiyo baada ya kuanza mradi tukawa tumeanza kwa kuchelewa, lakini baadaye sasa tukaanza tu kujenga kwa wale ambao, kwa maeneo yale ambao wao hawakuchangia nguvu, ikabidi tutumie fedha ile kuanza ujenzi. Baadaye watu wa TASAF walikuja. Baada ya yani tulipofikia hatua hii fedha iliisha. Baada ya kuisha fedha,
Hapana, hapana, hapana Mheshimiwa, hapana, ngoja bana, wewe unaenda kwenye kazi nyingine, watu wawe wa kweli.
Wacha mwacha mwacha.
Ni hivi mkurugenzi, mkurugenzi sema kweli, vimeletwa vituo vya Mama Samia milioni 500, milioni 600 itaachaje kutosha?
Mrudishie. Hapana, hapana. Wewe mrudishie amalize. Ngoja. Ngoja mheshimiwa. Wewe mrudishie. Mrudishie amalize afu utachukua baadaye. Mwacha amalize.
Sasa inakuwaje haya maneno
Wewe si ni huyu ni mgeni sana.
Mwacha amalize.
Mpe afisa mipango yuko wapi?
Afisa mipango yuko wapi?
Au nani analijua vizuri jambo?
Hamna mtu yuko, mtu wa TASAF yuko hapa, aje
mtu wa TASAF
Yuko wapi?
hapa mtu wa TASAF.
Wana usijibu kitu.
Tumepokea milioni jumla katika majengo haya matano tumepokea milioni 481, ambapo ni jengo la OPD, jengo la mama na mtoto, jengo la maabara pamoja nyumba ya mtumishi, mochwari na kuchoma taka.
Sasa na sare ruruga
Taratibu zetu za mradi, kuna kamati ambazo zinaundwa na kijiji, 100% ni wanakijiji, wao ndio wasimamizi wa mradi kuanzia manunuzi mpaka kupata fundi. Na wao wanatakiwa pia wasimamie ile michango ya jamii 10%. Hii miradi imesimamiwa na vijiji vitano vya kata nzima. Katika mradi wa nyumba ya mtumishi pamoja na mradi wa mochwari ni kijiji cha Isome na Ikoni vilikuwa na changamoto na vilishindwa kuchangia mradi. Ila mpaka sasa hivi mapungufu tulionayo ni mabo za kwenye meza ambazo hata kwenye BOQ hazikuwepo, ila RMO alivyopita alitoa maelekezo tuweke mabo. Kitu kingine ambacho ni mapungufu hapa ni sinki zile, labu sinki. Sisi kwenye BOQ walikuwa wameweka kitchen sink, kwa walizikataa wakasema ziwekwe labu sinki. Na mapungufu ya tatu ni mifumo ya kuunganisha umeme wa TANESCO. Mradi unakuwa umekamilika.
600. Huyu anasema milioni 420.
hapana, alisema 600 mheshimiwa. Nani alisema mheshimiwa mwaka mimi nilikuja mwaka 2021 mwezi wa 8.
Umekuja lini hapa? Ulishiriki kutoka fedha imeingia.
Ndio, ndio.
Sasa unaogopa nini?
Nilikuwa nilielezea
Maelezo yako hayanyooki. Tatizo ni nini?
samahani.
Ujiamini. Wewe ni kiongozi hapa, ujiamini. Tatizo ni nini? Sasa kumbe kuna mahitaji ya ziada ambayo tayari mmeshaomba.
Ndio.
Kwani usiseme?
Ndio, nimeshaomba mheshimiwa na barua iko hapa, ndio maana wakati ndio nalieleza ndio ilikuwa niliposema mheshimiwa sio ukweli, ndio maana nikakwama kueleza, lakini utaratibu
Sasa si ulikuwa unatakiwa kusema hayo maneno sasa, hayo
Unatakiwa ueleze
tumeomba barua iko.
kwa ufupi.
maneno.
Unaanza tena kuleta tena
Sawa mheshimiwa.
Usichanganye.
ngonjera mara vijiji mara nini, wananchi wanajua hayo maneno, jengo limekaa hapa hakuna huduma.
Sasa unaanza kuchanganya. So anapokuja kiongozi, eleza kwa ufasaha, wala huna sababu ya kuogopa.
Ndio. Sawa.
Wewe ni kiongozi wa serikali, Mheshimiwa Rais amekuamini, amekuleta hapa. Hawa wananchi wote matumaini yao ni wewe.
Sawa.
Sasa wewe ukianza kuyumba yumba utawafanya wananchi hawa wakose imani na wewe.
Sawa.
Umenisikia vizuri?
Sawa.
Hiyo barua mmeandika lini?
Tarehe 9 mwezi wa 10 mheshimiwa.
Tarehe 9 mwezi wa 10.
Hii hapa.
Sasa na mimi nitaomba nipate nakala, nitawasiliana na Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais.
Sawa.
Kwa nini hamjaanza kufungua baadhi ya majengo mengine yaanze kufanya kazi?
Mheshimiwa, tayari mpaka sasa tumesha Tumeshasajili, tumeshaomba usajili wa kituo ili kije kianze kufanya kazi, na tulikuwa tunasubiri.
Mnasubiri nini? 90% mmeipata lini? Kwa nini mnatesa wananchi?
Toka mwaka jana
Kama kituo kimekamilika toka mwaka jana 91%, si ndio? Na mpaka leo hakijafunguliwa.
96%.
96 mpaka leo hakijafunguliwa.
96 hakijafunguliwa.
Nataka mkuu wa wilaya yuko wapi?
Mheshimiwa, angeanza hata huduma za OPD kwa kuanzia, hakuna sababu ya kutofungua mpaka leo.
Hivi waziri aje awaelekeze? Mheshimiwa Rais ameleta fedha hizi. Tena mimi nikiwa waziri wa utumishi wakati huo. Nikiwa waziri wa utumishi nilikuja hapa Sengerema.
Alikuja Sengerema, alikuja hapa.
Mbunge akaniomba. Nikapeleka maombi yake kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais akaleta fedha. Mimi nikiwa waziri wa utumishi. Kituo kimekamilika mwaka jana. Wewe DMO, ni kwa nini hamjafungua mpaka leo hii? 96% mnaweza mkatoa baadhi ya huduma.
Si hapa tuingie tu tukague tuone.
Jengo la OPD likaanza kufanya kazi. Ni kwa nini mpaka leo hamjafungua? Tatizo ni nini?
Pata vifaa tiba.
Mheshimiwa Waziri, huu mradi kama ulivyosema ulikuwa unatekelezwa kwa awamu na hii ndio awamu ya pili ambayo ilikuwa inatarajiwa kukamilika sasa hivi. Ni kweli linaonekana ni kama limekamilika, na sisi kama idara ya afya tulikuja kulifanyia tathmini na tukaandaa kabisa, watumishi wapo tayari, lakini changamoto kubwa iliyoonekana, kulionekana bado kuna hiyo shida ya mfumo wa maji hapa hamna kabisa, pamoja na umeme.
Umeme.
Kwa hiyo alikuja Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitoa maelekezo kwa mamlaka husika, nadhani wanaendelea kufuatilia, ila kama idara imeshaandaa watumishi wako tayari na vifaa vipo kule tumevikusanya halmashauri. Asante.
Tangu mwaka jana. Haiwezekani. Ninyi kama viongozi mnapaswa kuwa wabunifu, kuwasaidia wananchi. Hawa wananchi wanataka huduma. Jengo toka mwaka jana 96% limekamilika. Mnasubiri waziri aje alizindue? Haiwezekani hata kidogo. Kwa hiyo viongozi wa wilaya, mkuu wa wilaya yuko wapi? Hayupo. Katibu tawala. Sasa maelekezo yangu, mwambie mkuu wa mkoa, hakikisha mmekamilisha ili jengo wiki ijayo lifunguliwe. Wiki ijayo.
Watajua Arabu watapata wapi wala nini wala masinki watajua.
Maelekezo yangu, jengo limekamilika mwaka jana kwa 96%. 96% mngeweza kuwahudumia hata kina mama wajawazito wangeweza kupata huduma hapa. Wakina mama wajawazito wangeweza kupata huduma. Toka mwaka jana mpaka leo 96% mmeshindwa kulifungua jengo. Kwa hiyo mwelekeze mkuu wa mkoa, ndio maelekezo yangu. Mwelekeze mkuu wa mkoa, hakikisheni jengo hili linaanza kutumika taratibu kidogo kidogo. Mambo mengine yatakamilika baadaye, lakini angalau huduma zianze kutolewa kwa wananchi. Au haiwezekani kwamba wilaya mmeshindwa kuwa wabunifu kiasi hiki. Haiwezekani. Umepewa nafasi hii na Mheshimiwa Rais, ujiamini. Huna sababu ya kuyumbayumba. Ujiamini ili uwasaidie wananchi. Sasa wewe ukianza kuyumba ndio kiongozi, ndio mkurugenzi. Ukianza kuyumba hawa wananchi watafanyaje? Ni lazima uwe na uwezo wa kufanya mambo ya ziada ambayo watu wa kawaida hawawezi kuyafanya. Ndio maana ya kiongozi, ubunifu na uchapakazi. Kwa hiyo bwana, ujirekebishe. Nataka nikwambie ujirekebishe. Ili tuweze kwenda sawa, tuzungumze lugha moja, ni lazima ujirekebishe.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.